Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini kwa kushirikiana na kampuni ya Kidee Mining Limited wanaendelea kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo na wakati wa madini wanaotembelea banda la Tume ya Madini katika maonesho ya Nane Nane yanayoendelea kwenye viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, namna ya kutumia mfumo wa Monorope System Winch. Mfumo huo ni wa kutoa udongo kwenye mgodi kwa kutumia vifaa maalum ambavyo vitamwezesha mchimbaji kutoa tani 10 hadi 13 kwa saa moja, tofauti na mfumo wa kizamani wa kutumia ndoo na viroba kutoa udongo mgodini. Akizungumza mkurugenzi wa kampuni ya Kidee Mining Tanzania Limited, Fei Kidee, amesema mfumo huo wa zamani mchimbaji anatoa udongo kilo 60 kwa siku na kumuongezea mzigo mkubwa wa kazi, tofauti na mfumo huo wa Monorope ambao unarahisisha kazi yake. Aidha, amesema mfumo huo wa kisasa unasaidia kuongeza mapato kwa serikali na mchimbaji mmoja mmoja, ikiwemo kuokoa muda.
Ni mchimbaji na ni mkurugenzi wa kampuni ya Kidee Mining Tanzania Limited. Tuko hapa kushiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa ambayo yanafanyika Dodoma, kutoa elimu kwa ajili ya wachimbaji wadogo na wakati ni namna gani watachimba madini kwa njia iliyo salama na njia ambayo itasababisha kutokuharibu mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuko hapa kutoa elimu haswa tukishirikiana na Wizara ya Madini pamoja na Tume ya Madini kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa ili kuhakikisha watu wanachimba madini kwa njia iliyo salama na kutumia vifaa ambavyo ni bora zaidi vya uchimbaji wa madini, na hapa tukizingatia haswa ni namna gani tunachimba madini kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira, kutokuharibu mazingira kwa jumla. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anayoifanya kwenye sekta ya madini, kwa kweli tunampongeza kwa sababu ametoa kipaumbele sana hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kuwapa leseni kwa wakati na kuwapa miundombinu mbalimbali na elimu ambayo sisi tunajaribu kuitoa pamoja na Tume ya Madini na Wizara ya Madini kwa ujumla, ni namna gani watachimba kwa kutumia mfumo mzuri kabisa wa system ya Monroe Winch, mfumo huo ambao utasababisha kutoa udongo mwingi zaidi ndani ya mgodi, tofauti na awali unaweza kutoa udongo kilo 60 70 kwa siku, lakini system ya Monroe Winch inaweza kutoa udongo kuanzia tani 10 hadi tani 15 kwa lisali moja. Sasa namna gani unaweza kuona kwamba hii system ya Monroe Winch inaweza kumpa faida kubwa hasa mchimbaji mdogo mdogo, na akapata kipato chake yeye kama yeye binafsi na pato la serikali kuongezeka kwa jumla. Kidee Mining Tanzania Limited ina vifaa ambavyo ni bora zaidi vya utoaji wa udongo ndani ya mgodi na pia na kutoa elimu. Kikubwa zaidi, wachimbaji wadogo wadogo wanahitaji elimu. Wana viwanja, wana nia ya kuchimba, wanapata mikopo kwenye taasisi za fedha, lakini wasipopata elimu nzuri ya kuchimba madini itafikia kipindi ambacho wao wanapoteza na kutokurudisha hata ile mikopo. Ila sasa system hii ya Monroe Winch ambayo Tanzania hii kwa ujumla tumeianzisha au tumeileta hapa nchini sisi watu wa kwanza na tukaestablish pale Mererani. Mererani imefanya kazi vizuri zaidi na mpaka ikafikia kwamba mapato yamezidi kuongezeka na serikali kwa ujumla ikaamua kupiga ukuta ili kudhibiti mapato ya serikali pale isipotee. Kwa hiyo kwa Mererani imefanya vizuri sana. Sasa tumetoka Mererani tunaanza kujikita kwenye maeneo mengine, kwenye mikoa mingine midogo, mikoa mingine mbalimbali ili tuweze kufikia lengo kama lile la Mererani. Kwanza kabisa elimu tunawapa wachimbaji wadogo wadogo ni namna gani watachimba kwa kutumia zege na sementi pamoja na tofali kuliko kutumia matimba. Ile zege na sementi ni kwamba unajenga kwenye kingo zile ambazo ni za mgodi, unajenga kwa kutumia sementi na mchanga pamoja na kokoto, unatengeneza kitu kinaitwa concrete. Ile ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza haiharibu mazingira na pia ni salama kwa mchimbaji mdogo mdogo. Pia ukifika kule chini sehemu ambazo ni hatarishi, pia hatarishi ikiwa kule chini ya mgodi, ile sehemu tunajaribu kuwashauri wachimbaji wadogo wadogo kuimarisha miamba kwa kutumia utaalamu tulio nao wa kushona miamba kwa kutumia wavu na kuchoronga na kushika mwamba vizuri kiasi ambacho hautaweza kuanguka. Na sehemu zile ambazo ni korofi zaidi, zile ambazo ni tepetepe, tunamshauri mchimbaji kuweza kumimina zege juu yake ili eneo lile liwe salama zaidi kwa kupitika na kwa uchimbaji.
Kidee Mining Tanzania Limited inayojihusisha na uchimbaji wa madini na uuzaji na usambazaji wa vifaa vya uchimbaji wa madini, uchimbaji wa kisasa, iliyoanzishwa mwaka 2000, ambapo mpango ni kutanua zaidi matawi yake kwa kuongeza migodi na kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania. Mpaka sasa imeshafungua ofisi katika mikoa ya Arusha, Manyara, Mara, Shinyanga na Geita. Mohab TV, Dodoma.